Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kusalia nami kwenye Kioo cha Hoja. Karibu tena tuendelee, na kabla ya mapumziko kulikuwa na hoja mseto ambazo mmekuwa mkitoa kwenye mitandao ya kijamii. Moja kwa moja nataka tuzichanganue hapa. Tuko na Omari Omari ambaye ni msemaji wa JSS. Sijui kuna mambo mengi ya kuangazia, mengi yamejitokeza kutoka kwa Wakenya, lakini tunapomalizia malizia, mfafanulie huyu mwananchi kwanza kabisa, nyinyi mko kada ngapi pale shuleni? Tumesikia wengine wanasema kuna wale ambao wako kwenye kandarasi tayari ile ya kudumu ama wamepewa ajira za kudumu. Kisha utueleze mwapokea mshahara wa pesa ngapi?
Walimu wa JSS tuko kwa tuseme group mbili. Kuna wale waliajiriwa kwa kandarasi ya kudumu na kuna wale tuliajiriwa sasa kama interns. Wale wa kama interns kuna wenye tuliingia February, kuna wengine waliingia September, total 46,000.
Naam.
Wale wa kandarasi ya kudumu wanapata karibu 50,000 kwa kila mwezi. Wale tuko under internship tunapata 17,000. Lakini kazi ni ile ile. Kama ni ile tunaita lessons per week ni 40 40. So kazi ni ile ile, mahala ni pale pale, lakini sasa tofauti ni pesa. Kwamba wale wanapata 50,000, sisi tunapata 17,000.
Naam.
Lakini koti sasa vile nilisema kwamba imetupatia sasa a go ahead ya kubaki nyumbani ama serikali tupatie PNP
Yani permanent and pensionable.
and pensionable, yeah.
Aha, umekubaliana na ile maoni ya Wakenya pale mitandaoni tunapomalizia malizia? Wengine wanasema turudi kwa ile 2 7 4 3.
Asante sana.
Hii treni ilishasonga, itakuwaje hapa? Pengine serikali ifanye nini haswa tunapomalizia malizia kusuluhisha hili swala?
Asante sana. Niseme ya kwamba wananchi wengi hawajaelewa mambo ya CBC, na ndiposa nasema ni lazima serikali ichukue hatua hata katika level ya mashule kuweza kuwafahamisha ni yani maana ya CBC ni nini. Wanafunzi wanafunzwa, lakini pia wazazi wanapaswa kufunzwa ili waelewe CBC ni nini. Na kuna jambo ulikuwa umeuliza pale awali kuhusu ile tume ambayo rais alikuwa ameitengeneza ili kuangalia kwenda mbele ya CBC kutakuwaje. Niseme kwa sababu yote ambao walikuwa wakiyatenda niliyafuatilia kwa kina. Ile timu pengine niliangalia kwa jicho lingine, lakini ni watu ambao walikuwa na umaarufu mwingi na walikuwa pia wako na uwezo mwingi wa kutoa mawazo mazuri. Kwa hivyo wote ambao walikuwa pale walitolewa katika sehemu mbalimbali. Kuna wale waliotoka katika idara ya elimu ya private, kuna wale waliotoka, tuseme walihusisha kila mtu, kila sehemu ya community, wote walihusika pale, na wote ambao walikuwa pale ni watu ambao wamesoma vyema. Kwa hivyo yote ambao waliyaleta pale ukiangalia ni mambo mazuri. Sasa shida ni ile jinsi ya kutekeleza yote ambao waliyasema, na tusiseme tu tupe yule mtoto kwa sababu pengine serikali haina pesa. Ni serikali sasa zile fedha ambazo inaokota kwa ushuru isitumie vizuri na iwe na priority ya kwanza katika mambo ya shule, kwa sababu kama shule za binafsi zinafanya vizuri, na unajua hata wazazi ambao ni wengi ambao wanasema oh, wacha tulete watoto wetu katika shule za ABET au za private. Sasa wote hatuwezi tukawatosheleza kwa shule zetu. Tunahitaji walimu waangaliwe vizuri katika shule za umma, tunahitaji infrastructure katika shule za umma, kwa sababu hii ni nchi yetu na watoto wote ni wetu. Lakini ningelisema hivi katika hali ya kutamatisha, kama wale watoto ambao pengine wako katika shule za public hawana uwezo wa kwenda katika maabara kwa sababu ya hayamo, ningeomba shule za private siwe sikiwaruhusu waingie kule, at least waweze kufanya kidogo, waweze kujifundisha au kufunzwa na yale mambo ambayo yako pale, kwa sababu mwaka ukiisha tunaelekea grade ya 9, na hiyo grade ya 9 ndipo tutakuwa tukiangalia mambo ya career pathways.
Naam.
Na hizi career pathways utajuaje mtoto atakuwa daktari? Utajuaje mtoto atakuwa engineer au namna gani? Naye mwenyewe hataelewa. Kwa hivyo tunaelekeza watoto wetu njia isiyofaa tusipojipanga, na yule ambaye hajipangi ili afaulu, yeye hujipanga ili arudi nyuma.
Moses, pengine kwa mtazamo wa KUPPET kumekuwa pia na wabunge wamejitokeza waziwazi wakisema sasa sisi mgao ambao tumekuwa tukipewa wa CDF, tumeamua sasa maendeleo mengine yakae, jicho letu ama nguvu kazi yetu iko kwa shule.
Sijui hili lingekuwa limeafikiwa kitambo, ikizingatiwa kwamba mfano swala zima la mafuriko, kuna wanafunzi ambao sasa hawajafungua shule. Je, hili lingewezekana mapema? Kaunti pengine zingetenga kitita mapema kushughulikia hizi shule, pengine tungeepuka baadhi ya masuala ambayo yanashuhudiwa sasa kwa shule nyingi hususan za msingi.
Wakesha, unajua katika kufadhili elimu shinda iko katika serikali, kwa sababu ukienda kama high school mtoto anapewa 22,000 mpaka saa hizi.
Naam.
Pale ndani kuna pesa ya development, pale ndani kuna pesa ya vitabu, pale ndani kuna pesa ya michezo na pesa zinginezo. Lakini unakuta kama saa hii tuko second term, kila mwanafunzi amepokea 7,000 peke yake, na kule mbeleni kuna pesa ilikuwa imebaki karibu 60 billion, serikali haijalipa. So unaona ikirundika namna hiyo, watoto ndio wanaumia, shule ndio zinaumia, na unakuta sasa ndio wanasema turudi kwa CDF. The other day ulisikia wametoa ile mpango ya kupea watoto chakula. Unajua watoto wengi wanatoka nyumbani without food. So unashindwa kama sisi tunataka masomo, watoto wasome, ama what are we doing? Kwa sababu ukiwa na tumbo haina kitu, utasikiza mwalimu kweli?
Hata kidogo huwezi.
Hautaweza. Kwa hivyo hii mambo ya CDF ile ni pesa ya siasa, na hao watu wanapenda kujenga nyumba, ndio hao anaandika pale sponsored by CDF, hata ikiwa it is a ghost house, there is nobody who works there.
Sponsored by Naam.
Kwa hivyo ni vizuri warudi pale waanze kusaidia masomo. Pesa nyingi za CDF zilikuwa zinaenda kwa kufadhili masomo ya watoto wa hiyo constituency. Hiyo ni vizuri, lakini bado wapanue, waone hata miundo msingi kama manyumba nini wanaweza kujenga. Hiyo ni it's a welcome move, ni kitu tunaweza karibisha na tuseme ya kwamba pesa ya serikali wacha itumiwe kujenga masomo, kwa sababu hiyo ndio italeta usawa katika wananchi. Lakini sasa kama masomo ni ya siku ya siasa tu peke yake, sisi tumepotea kama nchi. Yeah.
Bila shaka. Tunapomalizia malizia pengine, kwa sasa mnahudumu na mkataba upi nyinyi kama walimu wa JSS? Tueleze, na unataka nini kifanyike ili kuboresha hii elimu? Manake ilivyo sidhani kama serikali imewazia turudi nyuma tuondoe tutupe njongo na mti wake, sidhani.
Kwa sasa sisi ni wananchi wa kawaida, hatuna kazi. Na hatuna chochote.
Hamna chochote, hamna mkataba wote kabisa.
Koti ilisema kwamba sisi na TSC hatuna any relationship sababu internship is illegal. Sisi ni wananchi wa kawaida, sasa tunatafuta kazi. Kama uko na kazi hapa KTN wa kesho niongelelee vizuri. Lakini serikali imedharau sana walimu for a very long time, but the things are changing.
Naam.
Saa hii tuko na new generation of teachers wenye hawaogopi. Kama sasa tunapata ile inaitwa threats and intimidations from the head teachers na wale wanaitwa sub county directors.
Naam.
Yeah, wanasema kwamba tulikuona kule ukiwa kwa maandamano, wewe sasa tumekuandikia show cause letter. Lakini sisi hatuogopi sababu tunajua sheria na tunajua kwamba wao wanatuandikia, they are very corrupt, kwamba wanatumika sasa kutupea huo uoga, lakini wao ndio wale wanachukua pesa kiharamu kutoka kwa wazazi, pesa kiharamu kununua mitihani yenye haitakiwi under CBC. Sasa tunawaambia kwamba serikali jua kwamba this is a new generation and the fear is gone. Uoga umetoka, umepotea kabisa. Sisi tunawaambia kwamba from Monday ndio ile tulikuwa tunasema inaitwa Nagasaki and Hiroshima, kwamba sasa demonstration ile kubwa kabisa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hadi serikali ikitaka ituite kwenye meza tuongee, turudi mbio sana kufunza watoto wetu, lakini under PNP, permanent and pensionable, walimu 46,000.
Pia mlitaka ile fidia, pengine tunamalizia malizia ile fidia ya zile fedha ambazo zilijikusanya wakati ambapo mlikuwa mnapata mfano hizi 17,000.
Ile sasa mambo ni aste aste.
Hilo litawezekana?
Kwanza tunataka confirmation Immediately tukiingia, sitaki wasikie, lakini wacha wasikie. Immediately tumeingia, tunataka pesa zetu kutoka last year February hadi saa hii. Na hiyo pesa tumepiga hesabu, tumeona shamba pale Kitale na pale pengine, tunaenda kununua 500,000 kila mtu.
Karibu kila. Pengine mwisho kabisa, hamko alivyosema awali, hamko kwenye muungano wowote. Kwa sasa tunavyozungumza mko kivyenu, tunajua kwamba JSS mko umri wa miaka mingapi sasa?
Miaka kama mbili hivi.
Kama miwili hivi.
Yeah.
Sasa mungetaka malalamishi yenu mara nyingi ya suluhisho kivipi? Nani atatetea maslahi yenu, ama nyinyi mnajitegemea nyinyi wenyewe mnavyosonga mbele, kwa sababu mnakaa kama ambao mnaona kilio chenu hakisikizwi inavyotakikana?
Wakesho mwanzo mwaka jana tulienda kwa KNUT na KUPPET kuwaomba tafadhali mtusaidie, lakini the response wasn't good. Lakini tukajisimamia, na saa hii umeona hii wiki wameanza kuandika mabarua, wameona kwamba sisi ni msichana yule mrembo wanatutaka, na sisi tunawaambia hatuna shida. Sasa nyinyi piganeni muone mwenye atatupigania vizuri zaidi, alafu tutaona. Lakini pia wajipange, sababu tukiingia pia sisi tunaweza anza our own union.
Ala.
We are capable. Mnaona sisi si waoga, we have got the qualifications and we know kwamba si rahisi. Inaweza chukua miaka 5, 10, lakini tutafika hapo. Lakini kwa sasa hatuna any union, hatuna any plans to start a union. Tunaomba watupiganie KUPPET na tupiganie, na tunaangalia yule anatupigania vizuri, tutaangalia mambo yao kama tutayasikiza.
Haya, nataka sasa tumalizie kauli zako za mwisho mwisho. Tufanye nini kwa ujumla? TSC ifanye nini ili tuboreshe elimu? Maanake wanavyosema sasa ni kama kuna walala hai na kuna walala hoi. Watoto hawa wazazi wamesema hawasomi chochote.
La kwanza niseme ya kwamba huyu mwalimu wa CBC kweli ni mrembo kwa sababu anafanya kazi mzuri, na kwa hivyo KUPPET na KNUT wawashikilie vizuri, na kwa sababu wengi wao ni hawako katika ule umri ambao umesoga sana, ni vijana wetu, waendelee na kuwaonyesha, na hasa pia hata wanapolalamika barabarani wajue kama ni sub county directors of education, tunatumia lugha nzuri tunapo address, kwa sababu tena tuko chini yao.
Naam. Naam.
Tukiongea na mambo ya TSC, ningelitaka kusema ya kwamba ni vema kusikiza walimu wetu, ni vema kuwa na kikao na kuwasaidia vile inavyowezekana. Nayo serikali nisemeaje, especially parliament, itege pesa za kutosha za CBC, kwa sababu CBC isipoangaliwa kutokea hapa, tujiulize, walimu ndio hao wameenda barabarani, hatuna pesa, hawana pesa, classes hazijajengwa za next year, zitajengwa lini, na mwelekeo upi na tunachelewa utakaotumika kuweka hawa wanafunzi katika senior school. Haya mambo yote tusipotega pesa ya kutosha wakati wa sasa, tutakimbia wakati ambapo hatutakuwa na muda wa kufanya mambo. Kwa hivyo ningeomba tuanzie na kusuluhisha haya mambo ya walimu, hawapigi kelele bure, na tena hata tunapofanya yale tujue ya kwamba serikali iko na uwezo biwa kesho, iko na uwezo wa kutekeleza mtaala wa CBC vizuri. Na kwa hivyo naomba ndugu yangu wa kutoka KUPPET, na tena niombe ndugu yangu yule wa KNUT, shikilieni hawa vijana wetu vizuri, nanyi vijana tuangalie. Unajua sasa tunapoongea na elders tusiwafinye sana, tunaongea lugha nzuri, kwa sababu najua mimi ni elder, ukiniongelesha vizuri basi nitaangalia mambo.
Haya. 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 Funga dakika moja.
Kuomba serikali
Naam.
hawawezi kusema hawana pesa. Pesa ni nyingi hapa Kenya, ushuru watu wanalipa. Kwa hivyo hao watu waandikwe kama ni kesho, kwa sababu hatuna wakati.
Hatuna wakati.
Our children, they are wasting time. Kingine ni ya kwamba ningependa kuambia walimu wa JSS ni kwamba kujiunga na chama ni right ya mtu.
Haya.
Kwa hivyo siku ile mtaandikwa, mtakuwa na uhuru wa kujiunga na KNUT ama KUPPET.
Haya. Naam. Haya.
Kwa hivyo don't threaten.
Haya.
Ati sasa sisi tunataka kuona ni nani atafanya nini. Sisi ni moral support tunawapatia kwa sababu ni watoto wetu na ni brothers and sisters na ni walimu pia.
Asante. Asante sana. Naam. Haya.
Siku moja Watakuja kuona si tunataka kujiunga na hii ama watengeneze chama yao.
Haya, usitukane mambo ukiwa bado hujavuka mto.
Kwani iko shinda gani? Na kuna uhuru wa kutengeneza hata vyama.
Naam.
Yes.
Haya, asante sana Moses Nthurima, huyu ni naibu katibu mkuu wa chama cha KUPPET. Asante sana kwa muda wako na vile vile kauli zako. Tumekuwa vile vile na Daktari Paul Wanjohi, huyu ni mtaalam masuala ya elimu. Asante sana kwa muda wako na kauli zako, na vile vile Omari Omari, huyu ni msemaji kutoka JSS. Asante sana kwa muda wako na kauli zako. Naam, mtazamaji, upande ule mwingine tumekuwa na Rebecca Muiruri Mulure, bila shaka akichanganua kauli zenu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada, niruhusu nimpishe mwenzangu Ashley Mazuri na taarifa kwa lugha ya Kimombo. Usiku mwanana.